Kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana wakili Matata.
Nataka kusema dokta.
Asante sana Dickson Matata.
Dickson. Taksa dokta. Asa unajua nimetoka kwa mambo ya udokta.
Ni wakili Dickson Matata.
Kaongeza udokta. Tumeshaanza kusema.
Ukiwa wakili huwezi kuwa dokta.
Anakuwa.
Unaweza.
Mimi nafikiri ni swali langu la kwanza afu tutakuwa nimeacha.
Okay.
Dr. Wilbrod Slaa alikamatwa, ulitajwa uhaini, akatoka.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Kosa ambalo lililotajwa lilikuwa halina dhamana.
Ya, uhaini ni kosa kubwa ambalo halina dhamana kwa
What happened, yupo nje kwa dhamana. Karibu sana.
ukiona hivyo ujue ni kwamba kosa limebadilishwa, kwa sababu kama kosa lisingebadilishwa likaendelea kuwa hilo hilo la uhaini ambalo lipo chini ya sheria ya kanuni ya adhabu kifungu cha 39 chote kile cha kwanza na cha pili mpaka D, huwezi kupewa dhamana. Kwa hiyo ili upewe dhamana maana yake ni kwamba kosa limebadilishwa, na pengine inaweza ikawa ni kwa sababu labda wameona ushahidi walionao hauwezi kulithibitisha. Ukumbuke ukizungumzia uhaini unazungumzia kosa dhidi ya nchi, na ni kosa kubwa ambalo adhabu yake ni kifo. Ndo kosa pekee ambalo limetajwa pia kwenye katiba yetu. Makosa mengine yote ya jinai yapo kwenye sheria za bunge, hasa sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 kama ilifanywa marejeo mwaka 2022.
Unajua kwa nini tunazungumza haya? Kwa sababu kesi bado haijafika mahakamani, eh?
Ni kweli.
Tunaizungumza bado iko chini ya uchunguzi wa polisi. Polisi wanaendelea kufanya kile ambacho wanataka kufanya, uchunguzi.
Ndio.
Ndio maana tunazungumza. Kwa hiyo baada ya uhaini ni kosa gani analoshtakiwa nalo kwa sasa?
Ni bahati mbaya kwamba majuzi nilikuwa mahakamani na mpaka sasa jana nilitaka kwenda kuonana na dokta, lakini niliwasiliana naye kwa simu, hata yeye bado hatujajua imekuwa nini, lakini cha msingi tu ni kwamba kwa sababu amepewa dhamana inaweza likawa ni kosa la kawaida tu ambalo linaruhusu mtu kupewa dhamana kama kifungu cha 148 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai kinavyoruhusu kwamba kuna makosa yenye dhamana, mtu akiwa nayo hayo atapewa dhamana.
Kwa hiyo yeye mwenyewe ajui anashtakiwa kwa kosa gani? Nyinyi kama mawakili hamjui.
Hajakutana naye bado.
Ukisema hajui, wakati mwanzoni alikamatwa na akawekwa ndani na akasafirishwa mpaka Mbeya na akarudishwa na kisha akapewa dhamana, tunajua yalikuwa ni makosa gani, kwa sababu wakati anakamatwa siku ya kwanza na akahojiwa. Unajua unapokamatwa huwa unatakiwa kuandika kitu kinaitwa caution statement, kwa maana ya maelezo ya mtuhumiwa. Sasa kwenye yale maelezo ya mtuhumiwa huwa wanaweka kosa, ni kwa nini umekamatwa. Kwa hiyo wakati amekamatwa siku ya kwanza kabisa, siku ya Jumapili, ilikuwa kama saa 2:02, alitakiwa kuandika maelezo ya onyo, yani caution statement. Na kosa lililokuwepo pale ilikuwa ni kutumia lugha ya uchochezi, ambao ni kosa chini ya kifungu cha 55 kifungu kidogo cha kwanza C, D na E cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2002. Lakini baadaye wakati ukumbuke Dr. Wilbrod Slaa alikataa kutoa maelezo pale polisi, kwa sababu ni haki. Moja ya haki ya mtuhumiwa ni kwamba anapokuwa amekamatwa anaweza akakataa kutoa maelezo, akasema nitatoa nitakapofika mahakamani. Na hii ni kwa nini mtu ana haki hiyo? Ni kwa sababu yule aliyekukamata ndio ana wajibu wa kuthibitisha. Kwa hiyo sio lazima mpaka mimi niandike, ni kama nakusaidia hivi. Kwa hiyo unaweza ukakataa pale polisi ukasema bwana, tutaenda mahakamani, wewe utakuja na ushahidi ulionao ambao ndio umeona nina kosa hilo, na mimi sasa nitakuja na utetezi wangu. Kwa hiyo kutokana na hivyo alikataa kuandika maelezo na maelezo hayakuandikwa. Sasa wakati tunasubiri, kwa sababu kosa lenyewe la kutumia lugha ya uchochezi ni kosa ambalo lina dhamana. Kwa hiyo na kwa sababu yule ni balozi, niliwaambia basi mpeni dhamana kwa sababu kosa lenyewe lina dhamana. Kwa hiyo aliyekuwa anamchukua maelezo baada ya kukataa ikabidi aende kumuuliza mkubwa wake nini kinaendelea kuhusu swala la dhamana. Lakini baadaye akawa amerudi na karatasi nyingine ya onyo, kwa maana ya caution statement nyingine, akisema kosa limebadilika, kwa zile za kwanza inabidi tuzichane, na akasema ni kuna kosa sasa hapa la uhaini kinyume na kifungu cha 39 kifungu kidogo cha pili D cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2022.
Ilikuwaje akaenda Mbeya akarudi huku, ilikuwaje? What happened na yeye?
Asante.
Amekamatwa Dar es Salaam, Mbeya. What happened? Kwa nini aliunganishwa pengine na kina
Yes, malengo ya kumpeleka Mbeya kwa ambavyo ukiangalia ni kwa sababu kule pia walikuwepo wenzake kwa maana ya Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali ambao wanahusianishwa kufanya kwa pamoja hicho ambacho kinaitwa uhaini. Yes.
Sawa, bado tutakuwa na wakili hapa Dickson Matata, wakili msomi na mwanasheria huyu. Tutakuja kuyasikia mengi. Ni wakili wa Dr. Wilbrod Slaa. Mbali na mambo mengine yote tutakayozungumza, tumejaribu kutoa mwanga kwenye hilo kwanza ili tuendelee. Lakini Azam TV bado hapo na wewe, na nikwambia tarehe 22 kwa siku ya kesho, kwa maana ya Jumanne, Singida ya Fountain Gate.
Ndio.